Yani huyu golikipa amefika katika save ya aina gani, yani top class save hiyo anaiangalia. Je, top class save kweli anaifikia kweli? Ukimwangalia Diarra katika saves zake ambazo anazifanya, top class save zipo nyingi sana. Top class save ya kwanza unaweza ukaiangalia tu kwenye mechi iliyomalizika dhidi ya Morocco. Angalia save ambayo ameifanya dhidi ya beki wake ambaye alikuwa anataka kujifunga. Save ambayo ameifanya ile ni top class save ambayo ameweza kuifanya. Lakini kuna save nyingine wanaita world class save.
Okay.
Ni save ya viwango vya kidunia. Je, Diarra anavyo hivyo? Ukija ukipima katika mechi zake zote alizocheza kuanzia kwenye klabu ya Young African, taifa la Mali, alipokuwa Stade Malien, unaona kabisa kwamba kuna save nyingi sana za kidunia ambazo ameweza kuzifanya.
Okay.
Rejea mechi na JS Kabylie, Yanga dhidi ya JS Kabylie, save ambayo aliifanya katika sita. Tunamuona Babacar Sarr anageuka ndani ya sita, anapiga. Ukimwangalia Dickson Job amekubali kwamba hii bwana ishakuwa goli, Ibrahim Bacca amekubali. Ukimwangalia Mohamed Hussein amekubali bwana turudi kati, lakini Diarra anakataa na kwenda kuifanya ile inakuwa sio tena goli bali inakuwa kona. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba world class save anaitoa kabisa. Lakini kuna save nyingine ambazo wanaziangalia kitaalamu, hii wanaita crucial save. Crucial save. Sasa hii crucial save mara nyingi sana huwa zinaangaliwa ni zile ambazo ni save ambazo wanasema unexpected.
Yeah.
Save ambazo huwezi kuzitarajia ambazo zinaweza zikafanywa. Umeelewa vizuri?
Bana falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, njoo nikujuze kile ambacho nimekuandalia. Niko naye hapa Steven mwana wa Mapunda, unakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, ikiwa napewa pia nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati pia utapata misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ina muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Karibu na karibu tena dimbani ili tukujuze kile ambacho tumekishuhudia kwa macho yetu haya mawili. Mapunda Steven, uko vizuri?
Ya, mimi niko vizuri.
Uzima upo na haulalamiki?
Mungu ni mwema kila wakati.
Ndiyo, na kila wakati, na hii ndio asili yake.
Mungu ni mwema kabisa kabisa.
E bwana Steven Mapunda, mambo ni mengi kweli kweli, na taarifa ya kusisimua baada ya Djigui Diarra kuonyesha kiwango bora kwenye mchezo wao dhidi ya wenyeji kwa maana ya Morocco. Djigui Diarra aliyokuwa michomo mingi kweli kweli, ukiwemo ule mchomo wa dakika za lala salama. Unaambiwa nyota wa Ufaransa bwana
Kylian Mbappe.
amevutiwa kweli kweli na uwezo wa Djigui Diarra na akauliza yule yule kipa yule anatokea timu gani yule?
Ndio. Ya.
Bwana, hii imeleta taswira gani pale? Na sijajua wale aliowauliza kama watakuwa wanajua anatokea Tanzania au la.
Of course, ni swali ambalo limekuwa na mvuto mkubwa, lakini pia ni swali ambalo linafanya marketing ya Diarra mwenyewe pamoja na timu ya Young African.
Yes.
Bila shaka yoyote, kwa sasa mambo yamekuwa wazi sana. Ukiangalia watu wanaweza wakaingia katika platform tofauti tofauti kuweza kujua taarifa za mchezaji, wanajua kabisa ni raia wa wapi, anacheza timu gani, kwa current team ni timu gani, inatokea wapi, ya performance yake kwa miaka 5 imekuwaje.
Okay.
Kwa hiyo kwa swali ambalo ameweza kuliuliza nani Kylian Mbappe, ni swali ambalo linakwenda kuwafanya mawakala wengi zaidi kuanza kulifuatilia swali hilo na kulipatia majibu, lakini pia hata kwa timu zingine ambazo zimekuwa na misuli mikubwa zaidi ya kiuchumi kuanza kuinua macho yao na masikio yao kuweza kutazama namna gani wanaweza akapata huduma ya kipa huyu Djigui Diarra.
Ndio. Ndio. Okay.
Kiukweli ni swali ambalo linakwenda kumpa soko Diarra, lakini pia ni swali ambalo linakwenda kuipa soko Young African. Unaenda kujiuliza ni nani ambaye ameuliza swali hilo. Unaambiwa kwamba ni Kylian Mbappe ambaye timu yake kombe la dunia ndiyo ilikwenda kufika fainali na ndiye ambaye alikwenda kuwafanya Ufaransa kuweza kulitetea kombe hadi dakika ya mwisho.
Yes.
Yaani magoli yote ambayo yalikuwa yamefungwa na Ufaransa siku ya fainali yalifungwa miguuni kwake, na ndio mchezaji ambaye alikwenda kukompiti hadi dakika ya mwisho na mchezaji bora wa michuano ambaye ni nani? Ni Lionel Messi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye ana profile kubwa, na safari hii ameweza kutimiza magoli ambayo yalikuwa yamefungwa na Cristiano Ronaldo kwa miaka kadhaa nyuma. Yeye kaenda kufunga ndani ya mwaka mmoja.
Okay.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mwenye profile kubwa sana, ni mchezaji ambaye neno lake moja tu linatosha kuweza kumfanya mtu asogee sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kuna ile kauli wanasema kwamba sema neno moja tu na mtumishi wangu apone. Basi mimi nafikiri kwa neno la Kylian Mbappe huenda Yanga kapata mazingira magumu zaidi ya kuweza kumbakisha Diarra katika viunga vya Jangwani. Huenda pia ikawa ni sehemu ya fursa kwa Diarra kuweza kupata soko lingine zaidi ya Young African.
Na kwa haya sasa yanayoendelea pale mitaa Twiga na Jangwani, unafikiri itakuwa rahisi kweli baada ya AFCON kumwona Djigui Diarra akiendelea kusalia Young Africans kwa sababu anajiuza na shughuli yake inaonekana si Afrika tu, dunia nzima pia inamtazama. Tumeshuhudia pia nyota nguli duniani wakishuhudia AFCON si kwenye runinga, wakizifata pale pale Morocco.
Morocco. Yeah.
Zinedine Zidane tulimwona alikuwa pale Morocco akizishuhudia, lakini pia leo tumemshuhudia Kylian Mbappe yuko pale, tulimshuhudia pia Wayne Rooney yuko pale, unanipata uzuri Benzema pia tulimshuhudia yuko pale.
Ndio. Ndio.
Hii inatengeneza nini sasa kwa Young Africans, kwa sababu wachezaji wake wote wamekuwa na viwango bora kwenye mashindano haya na wanaendelea kuzungumzwa na manyota wakubwa duniani.
Of course ukiangalia pasi na shaka yoyote michuano hii miaka yote inapofanyikaga ya AFCON imekuwa ni miaka ambayo wale ambao wanatazama wachezaji wa kuweza kuwakusanya katika timu zao wamekuwa ni sehemu nzuri ya kuweza kuvuna wachezaji. Tabia hii alikuwa nayo Jose Mourinho, alikuwa anapenda sana kuchukua wachezaji kutoka Afrika, na michuano kama hii ndio ilikuwa sehemu yake kubwa sana ya kuweza kuvuna wachezaji. Kwa hiyo nafikiri mbali ya wale ambao wanapata nafasi ya kwenda uwanjani kwenda kutazama moja kwa moja, lakini wapo wale ambao wanakaa kwenye TV zao na kuweza kutazama kitaalamu kabisa, wanaangalia kwamba je, mchezaji huyu anaweza akatufaa katika maeneo gani.
Yeah. Okay.
Kiprofessional, goalkeeper huwa anaangaliwa katika saves mbalimbali. Kuna aina za saves wanaangalia, je, anaweza akatusaidia katika maeneo yetu, kwa sababu maeneo makuu ambayo wanayatazama ni maeneo matatu.
Yeah.
Eneo la kwanza wanasema top class save, yani huyu goalkeeper amefika katika save ya aina gani, yani top class save hiyo anaiangalia, je, top class save kweli anaifikia kweli? Ukimwangalia Diarra katika saves zake ambazo anazifanya, top class save zipo nyingi sana. Top class save ya kwanza unaweza ukaiangalia tu kwenye mechi iliyomalizika dhidi ya Morocco. Angalia save ambayo ameifanya dhidi ya beki wake ambaye alikuwa anataka kujifunga. Save ambayo ameifanya ile ni top class save ambayo ameweza kuifanya. Lakini kuna save nyingine wanaita world class save.
Okay.
Ni save ya viwango vya kidunia. Je, Diarra anavyo hivyo? Ukija kuipima katika mechi zake zote alizocheza kuanzia kwenye klabu ya Young African, taifa la Mali, alipokuwa Stade Malien, unaona kabisa kwamba kuna save nyingi sana za kidunia ambazo ameweza kuzifanya.
Okay.
Rejea mechi na JS Kabylie, Yanga dhidi ya JS Kabylie, save ambayo aliifanya katika sita. Tunamuona Babacar Sarr anageuka ndani ya sita, anapiga. Ukimwangalia Dickson Job amekubali kwamba hii bwana ishakuwa goli, Ibrahim Bacca amekubali. Ukimwangalia Mohamed Hussein amekubali bwana turudi kati, lakini Diarra anakataa na kwenda kuifanya ile inakuwa sio tena goli bali inakuwa kona. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba world class save anaitoa kabisa. Lakini kuna save nyingine ambazo wanaziangalia kitaalamu, hii wanaita crucial save. Crucial save. Sasa hii crucial save mara nyingi sana huwa zinaangaliwa ni zile ambazo ni save ambazo wanasema unexpected.
Yeah.
Save ambazo huwezi kuzitarajia ambazo zinaweza zikafanywa. Umeelewa vizuri? Ukiangalia kuna maeneo unaweza kukuta mpira unapigwa, golikipa anaweza akakunja mguu kwa lengo kwamba usipite tobo, mpira unakwenda unagonga kichwani alafu unatoka nje.
Ndio.
Na hizi ukiangalia mara nyingi sana save hizi alikuwa anazifanya sana Oliver Kahn, mikono 1000, golikipa wa Ujerumani, amecheza sana pale Bayern Munich. Alikuwa anazifanya sana hizi crucial save. Na ukiangalia kwa Diarra pia zimejitokeza mara kadhaa. Unakuta wakati mwingine mabeki washakubali kwamba hii tayari ni goli, lakini yeye anakwenda anazuia na kuweza kuifanya lisiwe goli.
Sio goli, okay.
Lakini pia kuna save nyingine wanaita short stopping save. Short stopping save, hii ni save ambayo inapigwa golini kutoka katika, inawezekana ikawa ni long shot au ni short shot, yani kwamba ikawa ni mpira wa kutokea mbali au mpira wa kutokea karibu. Lakini unakuta kwamba katika maeneo hayo yote Diarra ameonekana akiwa yuko imara zaidi. Ingawaje kuna goli ambalo aliweza kufungwa, nafikiri ilikuwa dhidi ya Ken Gold akiwa anacheza Young African. Mpira ulipigwa akiwa eneo la mbali sana, mpigaji akaweza kufungwa. Hiyo inatokea, lakini ukiangalia sio mara nyingi makosa kama haya yanaweza yakatokea, na save kama hizo Diarra ameweza kuzifanya sana.
Okay. Yakatokea.
Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye anajaribu kumwangalia golikipa ambaye sisi tunaweza tukamtumia au tunaweza tukamchukua, maeneo hayo makuu matatu wanayatazama sana. Kwa hiyo nafikiri kwa kiwango ambacho amekionyesha dhidi ya Morocco akiwa anachezea taifa lake la Mali, wataalamu wa kuweza kuangalia wachezaji wakiangalia katika hizi categories ambazo tumeweza kuzifafanua, nafikiri kabisa inakwenda kuwa sehemu sahihi ya Diarra kuweza kupata fursa nyingine, Bwana Sisco.
Yeah. Yes. Bana Mapunda, tunaendelea kubaki hapo hapo baada ya Kylian Mbappe kumuona jana ni mchezaji mzuri, mchezaji bora, na kuuliza yule ni nani na anatokea wapi, mbona Ulaya hatumuoni huyu, yuko hapa Afrika, na kama yuko Afrika yuko kwenye timu gani? Anaambiwa Young Africans ya Dar es Salaam Tanzania huko. Mbappe akachoka kweli kweli. Hii ni heshima kwa kiwango gani kwa klabu kama ya Yanga baada ya nyota wake wawili Ibrahim Abdullah Bacca kufanya kazi bora na kupata umaarufu kidogo Afrika kwenye ile mechi ambayo walicheza na Nigeria.
Nigeria. Yeah.
Lakini pia tunaona Djigui Diarra pia na yeye amezoa kidogo mitandao ya kijamii, ameondoka nayo baada ya mchezo dhidi ya Morocco. Young Africans wanafaidika na kunufaika vipi kwenye haya ambayo yanaendelea, au wao ni hasara tu kwa sababu huenda wakawapoteza wachezaji ambao walikuwa wanawatarajia, kwa sababu vilabu vingi sasa vitakuwa vinawatolea macho.
Mimi nikiangalia naiona faida kubwa ambayo Yanga wanaweza wakaitengeneza endapo ikitokea biashara inafanyika Diarra kuweza kuuzwa ndani ya Young African, itakuwa ni faida kubwa kuweza kupata kufanya biashara, lakini pia kuweza kujitangaza zaidi.
Yes. Okay.
Tunafahamu ya kwamba kwa sasa Engineer Hersi Said yeye ndio rais wa vilabu barani Afrika, na pia yeye ndio ambaye ameweza kuintroduce ule mpango wa wachezaji ambao hata wale ambao hawachezi katika level za kidunia lakini wanajitokeza katika michuano ya kimataifa, basi waweze kujitokeza katika kuwania tuzo za wachezaji bora.
Yeah.
Na tumeona hata Ronwen Williams wa Afrika Kusini alitokea kuweza kuwania tuzo ya golikipa bora. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa staili hiyo ina maana anakwenda kufurahi zaidi, mpango wake unakwenda kunufaika zaidi, na hasa mchezaji ambaye ametoka katika mikono yake moja kwa moja anaenda kupata nafasi kubwa kama hiyo, kwake inakuwa ni faida kubwa zaidi. Lakini pia upande mwingine ni kwenda kuitangaza Young African. Unajua hata hii issue ya Ibrahim Bacca kutakiwa na Fulham, ukiangalia katika hali ya uhalisia na ukweli kwamba hata kama wakimhitaji kweli Fulham ya nchini Uingereza, ina maana kwamba Bacca anakosa sifa za moja kwa moja kwenda kucheza ligi kuu ya EPL.
Yeah.
Yaani anakosa hiyo sifa kwa sababu gani? Sifa ya ligi yetu. Sifa ya ligi yetu ni ligi ambayo bado haijafikia viwango vya kutoka katika ligi yetu moja kwa moja kwenda kucheza EPL. Kwa hiyo inawezekana kama anafika pale labda aende akacheze timu ya vijana under 20, umeelewa vizuri?
Okay.
Akacheze timu B. Lakini kinyume na hapo haiwezekani. Au kama wanamchukua basi aende kucheza kwa mkopo aidha ligi za Uturuki, Scotland, umeelewa vizuri, Ufaransa, na ambao ligi ambazo tayari zinakuwa zina sifa ya kwenda moja kwa moja kwenye kikosi cha kucheza ligi kubwa. Lakini ukiangalia michuano ya AFCON sasa, hii michuano ya AFCON hadhi yake ni hadhi ambayo inakwenda moja kwa moja kukubalika kucheza katika ligi yoyote duniani. Umeelewa vizuri? Kwa hata kama Ibrahim Bacca itatokea kwamba anatoka Tanzania na kwenda Moja kwa moja katika timu yoyote ambayo inamhitaji duniani, watamchukua kwa klasi ya kucheza michuano mikubwa ya bara la Afrika.
Yeah.
Katika hilo ndo anaweza akaqualify kuweza kuingia katika timu yoyote. Lakini pia ukimwangalia kwa Diarra pia naye hivyo hivyo kwamba kwa klasi ya kucheza AFCON, kwa klasi ya kucheza CAF Champions League, kwa klasi ya kucheza Confederation Cup, michuano mikubwa katika bara la Afrika, kwa klasi hiyo basi inamwezesha kwenda kucheza moja kwa moja katika timu kubwa.
Yeah. Ndio.
Lakini kama ingekuwa anacheza, anaonekana mchezaji mzuri, lakini yeye ni Young African tu, mchezaji mzuri, lakini yeye ni Simba Sports Club tu, hajaonyesha viwango katika mashindano makubwa ya kibara, basi huyo anakosa sifa ya moja kwa moja kwenda kucheza katika ligi kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nafikiri kwa wachezaji hawa kuweza kutolewa macho na manguli wa soka duniani, hii ni faida kubwa sana kwa nchi. Itakuwa sio yeye wa kwanza, tutaanza kusema kwamba Nonda Shabani ni Mkongo huyu, lakini alitokea Tanzania akanufaika mpaka anakwenda Monaco, anafanya vizuri.
Ndio.
Tutasema kwamba Mbwana Ali Samatta anaanzia Tanzania Simba Sports Club, anakwenda Mazembe, baadaye anakwenda Genki, anakwenda Aston Villa.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Tutasema sio hivyo, lakini pia itakuja tena kwa mtu mwingine, utakuja kwa Fiston Mayele. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba inakuwa ni sifa ya kinchi kwamba tunaweza tukazalisha wachezaji ambao wanaweza kwenda kuleta competition katika ulimwengu wa soka, lakini pia tunaweza tukapata faida ya kifedha. Hata leo ukiangalia Diarra ikitokea kwamba ameweza kupata dili kubwa zaidi, ina maana kwamba yeye tayari anakuwa ambassador wa Tanzania, anakuwa ambassador wa Young African.
Yeah.
Tayari ameshakuwa na utamaduni wa Kitanzania, tayari ameshakuwa na ile damu ya kuipenda Young African. Kwa hiyo inamaanisha kwamba popote atakapokwenda Young African itakuwa inaweza kujivunia.
Yes.
Tumeona, tumeshuhudia kwa Che Malone Fondoh. Alikuwa anacheza Simba Sports Club, lakini kwa sasa hayuko ndani ya Simba Sports Club. Alipokuwa anakwenda kuitumikia Cameroon, tunaona wale fans wote wa Simba wakawa wanaisupport Cameroon. Kwa nini?
Kabisa, kabisa.
Kwa sababu kuna mchezaji ambao amepita katika timu yao.
Yeah, Shefunda Malone.
Kwa hiyo hii inaweza ikamuongezea zaidi engagement, ikamuongezea zaidi fan base, na pia yeye kuweza kupata faida ya kifedha, lakini pia ya kupata faida pia ya kupata masi ya watu wengi wa kumsupport.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza. Kongole kwako Djigui Diarra na klabu yako ya Yanga kufanya vitu vizuri kweli kweli na kuandaa wachezaji hao, kwa sababu bila maandalizi mazuri kwenye vilabu vyao wasingeenda kuperform vyema kwenye timu zao za taifa. Jina langu naitwa Cisco Mapunda Steven, amezungumza mengi na mazuri nyuma ya kamera Anko Vuma Zela Busara. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.